Bwana, hii hapa ukuifahamu, naomba nikupe short story kidogo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuhappen majuzi Mwanza, usiku huo wa pati kubwa ambayo iliweza kufanyika huko katika jiji la Miamba. Hii ni siku ambayo WCB iliweza kufanya kufulu katika jiji la Mwanza, na hatimaye kuna upendo mkubwa ambao uliweza kufanyika pale mbele ya steji Diamond Platnumz alipokuwa akiperform ngoma zake mbalimbali. Ghafla aliweza kujitokeza shabiki mwenye furaha kubwa mno, na aliweza kurukia pale katika steji na kwenda kumkumbatia Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alidhani kwamba anakuja kuvamiwa na kibaka, bali alikuwa ni huyu shabiki mwenye mapenzi ya dhati na msanii Diamond Platnumz kuweza kuruka jukwaani kutokuogopa walinzi ambao walikuwa wakimlinda Diamond Platnumz pale stejini na kwenda kumkumbatia, kitendo ambacho kiliweza kuzua gumzo sana usiku huo wa party ambayo ilikuwa ikiendelea huko katika jiji la Mwanza. Kama unavyoona Diamond Platnumz bila ihana, mtu wa watu, mnyama, aliweza kuonyesha love kubwa sana kwa huyu shabiki, na akawa na yeye ameweza kumkumbatia kwa moyo mmoja kuweza kumuonyesha kwamba anampenda sana shabiki yake. Haya ni mapenzi ambayo mashabiki wanayaonyesha kwa wasanii, hasa ukizingatia msanii Diamond Platnumz. Siku ya tukio hili liliweza kuwashangaza watu wengi sana, hasa mashabiki. Shabiki huyu mwenye kiu ya kwenda stejini aliluka kama vile mwizi na walinzi walijua Diamond Platnumz leo haponi hapa, lakini kumbe alikuwa ana nia nzuri ya kwenda kuonyesha lavu kwa msanii wake anayemkubali huko katika jiji la Mwanza usiku huo wa party ambayo ilikuwa ikiendelea. Diamond Platnumz pia akushindwa kujizuia, akawa amemuonyesha lavu kubwa sana pale stejini. Mashabiki waliweza kupiga sana kelele kwa hichi kitendo ambacho kiliweza kutokea, kitendo kikubwa sana huko jijini Mwanza. Na hii ni mara chache sana kwa wasanii ambao wanakuwa wanakiperform stejini na mashabiki kuweza kuchoropoka chini huko na kupanda katika steji ghafla, walinzi kuweza kushtukia tu tayari shabiki ameshapanda stejini na kwenda kwa msanii kwenda kumlukia, kumkumbatia. Tumeona pia kwa wasanii wakubwa barani Afrika kama kina Davido, Wizkid, wakiwa wanafanya show, basi huwa mashabiki mbalimbali wanachomoka na kwenda stejini kwenda kuwakumbatia, licha ya wasanii hao wanakuwa wanalindwa na ulinzi mkali sana kama ilivyokuwa majuzi katika jiji la Mwanza. Shabiki huyu mwenye mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz aliluka juu ya steji na kwenda ghafla kumkumbatia Diamond Platnumz, kitendo ambacho kiliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kutokea hapa Bongo Mpya TV. Na hakika tuko sambamba kabisa. Cha kufanya tu, kama bado hujabonyeza alama neno subscribe, hakikisha unabonyeza alama hiyo ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana kuendelea kuwa nami.